Yes, bwana aliyewahi kuwa DJ wa Harmonize DJ7 Worldwide ameonyesha kushangazwa na waandaaji wa tuzo za BET 2024 kuzitosa nyimbo mbili kutoka Tanzania, Enjoy Jux pamoja na Diamond na Single Again yake Harmonize, pamoja na kufanya vizuri kimataifa. Sasa DJ7 Worldwide bwana, kupitia story yake ameandika kwa hiyo na kusomea kile ambacho DJ7 Worldwide ameweza kukiandika. Anakuambia kwamba kwa hiyo hawa BET hata Single Again hawajaiona kweli. Enjoy je, sio fresh kama ni kuimba ngeli, Single Again ni ngeli tupu mie. Let's go again inshallah next time tutaingia katika vinyang'anyiro vya BET. Bwana huyo hapo ni DJ7 aliyekuwa DJ wake Harmonize. Kwa jinsi ambavyo DJ7 ameweza kukizungumzia kuhusiana na waandaaji wa tuzo za BET Awards, it's like kwamba amewakingia kifua Diamond pamoja na Harmonize kwa vile ambavyo ngoma zao zimefanya poa sana. Ukiangalia one of the among videos ama ngoma ambazo zimeingiza watazamaji wengi kuliko ngoma zoyote hapa Tanzania, Enjoy yake Jux imefanya poa zaidi. Ina takribani watazamaji ama waliotazama viewers, I mean kwamba zaidi ya milioni na 70 na huko ninavyokuambia, lakini imagine kwamba unaikuta ipo katika tuzo za BET, kitu ambacho kimesababisha DJ aliyekuwa DJ Harmonize ameweza kudoubt. Lakini pia vipi kuhusiana na Single Again, moja kati ya ngoma ambayo katika top 7 piano ambazo zimefanya poa zaidi yake Harmonize, Single Again nafasi ya 5, lakini ngoma bora Afrika lakini pia Single Again imeshika nafasi ya 7. Imagine kwamba unaona kabisa hata DJ7 anaweza kudoubt kwamba kuna viashiria kabisa hizi ngoma mbili zilipaswa kuweza kuingia katika kinyang'anyiro za tuzo ya BET. Sasa na kurejesha kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumzia. Sasa ni kwamba hivi waandaaji wa tuzo za BET Awards wameachia orodha ya wasanii wanaowania hizo tuzo kwenye vipengele mbalimbali kwa mwaka huu wa 2024. Tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Juni 30 mwaka huu, ni kuonyesha kwamba mwezi unaofuata, mwezi wa 6 tarehe 30, hizo tuzo zinagawiwa, yani zinafanyika, zinatolewa. Wasanii wa Afrika waliochaguliwa kuwania tuzo hizo ni pamoja na Ayra Starr kutoka Nigeria, Burna Boy kutoka Nigeria, Tyla kutoka South Africa, Asake kutoka Nigeria na wengineo, huku kukiwa hakuna mwakilishi yoyote kutoka nchini Tanzania. Yaani kwamba wasanii kutoka Afrika ambao wameweza kuwakilisha I mean kwamba wameweza kuwakilisha bara letu la Afrika ni wasanii wachache zaidi, huku wasanii kutoka Tanzania hakuna hata mmoja aliyeweza kuingia katika hicho ama hivyo vipengele ambavyo BET Awards wameviweka kuhusiana na wasanii ambao watakuwa wanagombania, lakini wasanii kutoka Nigeria wakiongoza kabisa. Ukimcheki kama mwanadada Ayra Starr kutoka Nigeria yupo katika tuzo za BET Awards, lakini pia The Giant African Giants Burna Boy Glam akiwepo pia katika vinyang'anyiro vya tuzo za BET Awards, lakini pia Asake mwenyewe akiwepo pia katika vinyang'anyiro vya tuzo za BET Awards, lakini pia mwanadada kutoka South Africa, Afrika ya Kusini, Tyla, moja kati ya wasanii ambao waliweza kuchukua tuzo za Grammy kutoka Afrika, ndio mwakilishi kutoka Afrika akichukua tuzo ya Grammy, Tyla kutoka South Africa, na kigongo chake kinaitwa Water ambacho kimefanya poa zaidi. Ndio hao ambao wameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za BET Awards na hakuna mwakilishi wowote kutoka nchini Tanzania. Je, unadhani nini kinatuangusha sisi wa Tanzania kuanguka pua mara kwa mara, hasa katika upande wa tuzo hizi za BET? Kama unakumbuka kwamba Rayvanny ndio msanii kutoka Tanzania ambaye anawakilisha tuzo ambazo alishawahi kuchukua tuzo za BET Awards. Hakuna msanii yoyote kutoka Tanzania ambaye ashawahi kuchukua tuzo hizi za BET Awards isipokuwa Rayvanny Vanny Boy, wakati ambapo ndio mchanga kimziki aliweza kunyakua tuzo ya BET Awards. Hata kaka yake Diamond Platnumz hana hata hiyo tuzo, japokuwa ndio msanii ambaye anaongoza kwa kuchukua tuzo nyingi sana Tanzania, lakini katika upande wa tuzo ya BET hana hata moja. Alishawahi kuingia katika kinyang'anyiro, lakini guess what, alianguka pua, lakini kwa sasa hivi hatujapeleka hata msanii mmoja. E bwana, hii hapa ni Top Mastori, nilikuwa nakuletea update kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Aliyekuwa DJ wake Harmonize, DJ 7 Worldwide, ameweza kuwakingia kifua Diamond pamoja na Harmonize kutokana na tuzo za BET, huku akisema kwamba ngoma ambazo zimefanya poa sana katika bara la Afrika lakini pia hata duniani zimefanya poa sana. Single Again, ngoma kama Single Again, ngoma ambayo imefanyiwa challenge sana, wasanii wakubwa wakipigia shoutouts, lakini pia Enjoy Jux featuring Diamond, ngoma ambayo imefanya poa zaidi, lakini mwisho wa siku kwamba wote wameweza kuangukia pua. Kwa hiyo nilikuwa nakuletea updates kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Kufikia hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.